Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Ndugu wa Tanzania, hii ni nchi yetu, lazima tuhakikishe inakwenda. Tunaposema inakwenda, lazima tuwe na kiongozi ambaye anaweza kusimamia na kuelekeza na kuongoza. Nani mwenye uwezo? Dr. John Pombe Magufuli. Na ndio kwa sababu leo nawaomba viongozi, wananchi wote wa vyama vyote, kwa sababu maendeleo hayana chama. Mnachosema hapa maendeleo hayajaja vizuri ni sahihi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi na kwa utaratibu tuliojiwekea ni lazima tupate watu ambao watakuja kutuambia nini kipo. Sasa kama afiki, sio rahisi kujua. Hayo mnayosema yapo tunayofanya, tulikuwa tunamtumia ni mkuu wa wilaya. Mwakilishi haonekani bungeni, mwakilishi hasemi chochote cha Hai, mwakilishi hapitishi bajeti, lakini tunatambua kwamba wana Hai mnataka maendeleo. Njia tunayoitumia, rasi anamwona mkuu wa wilaya, anatuambia huko wilayani kuna nini, anaomba. Sasa unaona mzunguko huu. Tunataka tuende moja kwa moja. Nyie mlikuwa mnazunguka sana mpaka mkuu wa wilaya apite, ajue tatizo, aende kwa rasi, rasi amuone waziri, waziri aende kwa waziri mkuu, ndio apewe fedha zizunguke kwa rasi, mkuu wa wilaya, mkurugenzi. Huo mzunguko mnautakia nini wana Hai? Tuleteni mtu, leteni mtu, leta mtu. CCM oye! CCM oye! Utaratibu mzuri, tatizo kutoka kwa mwananchi linaenda kwa mwakilishi, linaenda moja kwa moja kwa rais wake. Badala linatoka kwa mwananchi linapita kwa mkuu wa wilaya, aende kwa rasi, aende kwa waziri, ndio sasa aanze kupata huduma. Tumeleta, nitawaambia nini tumeleta, lakini tulikuwa tunaleta kutoka kwa mkuu wa wilaya, rasi, serikalini, serikalini, rasi, huko hata usimamizi wake hatupati mrejesho vizuri. Mkuu wa wilaya na majukumu yake, lakini kwa kuwa hakuna mwakilishi tunalazimika kumtumia mkuu wa wilaya, kwa sababu wana Hai mnayo haki yenu ya kimsingi ya kutumikiwa. Na kwa hiyo tutakuja na yale mambo makubwa tu ambayo tunajua nyie mnayo haki ya kuwatumikia, lakini matatizo yenu ya ndani yanayojitokeza kila siku, ambayo mengine haijaandikwa humu, ambayo tungepaswa kuletewa na mwakilishi, hakuna mwakilishi, tutaletaje? Ndio kwa sababu niko hapa mbele yenu, nawaletea mwakilishi, nawaletea mwakilishi, nawaletea mwakilishi. Njoo, njoo, njoo kijana. Huyu kwa jina anaitwa Saasisha. Kwenye lugha yetu mnajua eh? Saa nzuri eh? Huyu si umemuona eh? Anapendeza eh? Anaweza hawezi huyu? Anaweza hawezi huyu? Huyu mtakuja kunikumbuka.
Atafanya kazi mzuri sana. Tena nataka niwaambie, huyu kwa waziri wa serikali hii hakuna kupiga hodi. Huyu Saashisha kutoka Chama cha Mapinduzi kwa waziri mkuu hakuna hodi. Atakuja kusema kule Boma la Ng'ombe kuna mtaa bomba limetoboka, lakini mamlaka yetu ya maji haina uwezo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, unahitaji msaada wa haraka sana, haraka sana napeleka. Si kwamba wengine hawawezi, shida ni nini? Sera ni kukataa kila kitu, na kwa kuwa anakataa na kumpinga hata kwa serikali na waziri mkuu ambaye ndio anaweza kuratibu huduma za jamii kwa Watanzania wote, hana muda kumuona. Atamuona saa ngapi anampinga? Lete Saashisha awahudumie. Na nataka niwaombe tu, kama ndio nadhani nyie wenzetu mnachagua kwa sababu ya ndugu, nimezaliwa ukoo mmoja, kabila moja, na wasii sana uchaguzi huu mjaribu kidogo, leta Saashisha muone. Kati ya zile chaguzi mbili, ya ushabiki na liupepo na maendeleo, huyu yuko kwa ajili ya maendeleo. Na nampa kitabu hiki kwa niaba ya madiwani wenzake, lakini atapokea Mheshimiwa Saashisha ili aanze kazi mara moja. Kama nilivyosema awali, vitabu hivi vitapatikana ofisini kwake, ofisi ya kata CCM, tutapeleka kwa watendaji wa vijiji wapi, ili Watanzania wote muweze kwenda kukisoma kitabu hiki. Sasa anamkabidhi, alafu nitamkaribisha Mheshimiwa Pangani amwombee kura kaka yake na rais, alafu amalize yeye mwenyewe. Tumeshamsemea sana, asalimie na ashukuru kama akitaka, alafu awashukuru na nyie kwa ahadi yenu ya kumpigia kura. Tumalize kikao. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kweli wamesema mengi, na kwa sababu ya muda mimi nikushukuru sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye leo ameweza kutukusanya hapa tukiwa na afya njema, lakini nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuletea zawadi ya Dr. John Pombe Magufuli. Viongozi wa dini wamesema na wewe mwenyewe umesema utekelezaji wa ilani. Mimi sitaki nirudie. Nilikuwa natafakari hapa, huyu baba tumpe cheo gani huko kwenye makanisa na kwenye misikiti, kwa namna ambavyo wamesimamia habari ya korona. Leo tumekusanyika hapa, hatuna wasiwasi wowote, ni kwa sababu alisimama imara akasema tuanze na Mungu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeeleza mengi aliyoyafanya, lakini mimi nimekuwa shahidi katika utumishi wangu wa umma, nimekuwa Wizara ya Afya na nimeshiriki kujenga vituo vya afya kwenye kila kata. Nimepita, nimeona mabarabara, lakini hivi karibuni nimemalizia utumishi wangu kutoka Tume ya Madini. Zile bilioni 500 zilizokusanywa na mimi mtoto wenu nilikuwa kule. Lakini swali ninalojiuliza, wameeleza wenzetu hapa, makusanyo ambayo na mimi nimeshiriki huku kwetu yanakuja kidunchu kwa sababu ya maamuzi tuliyoyafanya. Leo mmesikia nimenong'onezana na waziri mkuu hapa kidogo tu habari ya barabara ya Rundugai kwenda Moshi. Si mmesikia amesema hapa? Yaani hapa tu kikao cha dakika 0 tumepata barabara. Nataka niwaambie Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana. Ninajua wewe ni mchapakazi mzee wangu. Ninajua kabisa unaijua Hai. Habari ya barabara umeanza, lakini bado ukienda kata yetu ya Narumu mzee wangu tunapata tabu kweli kweli. Na tunajutia maamuzi tuliyoyafanya. Tumechanganya gunzi, unajua tulichanganya gunzi eh? Alafu bahati mbaya tulipelekwa kweli. Wale majamaa walisema tulipelekwa Kiboya eh? Lakini sasa hivi sio maboya. Lakini kubwa niseme, jimbo letu la Hai, hali yetu ya kiuchumi ni mbaya. Hapa unaowaona hawa Wengi uchumi wao unategemea watoto wao walioko nje ya jimbo la Hai. Kama hauna mtoto aliyoko Dar es Salaam, aliyoko Arusha, hali ni mbaya. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakuahidi hapa na hawa unawaona mbele yako, tutafanya kazi. Tumepewa baraka ya kuwa na maeneo mazuri ya kilimo. Tunaposema Hai ya kilimo na viwanda, tunamaanisha Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumechezewa miaka 15 imetosha. Sasa tunataka tufanye kazi. Tutatumia maeneo yetu na tumekwisha anza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukisogea hapo Rundugai, ukienda Weruweru, tuna maeneo mazuri kabisa ya kilimo. Ndio maana kwa unyenyekevu mkubwa baba nasimama hapa kukuomba. Ninajua yametajwa mengi kwenye ilani, lakini nikuombe tupate kiwanda cha kusindika mazao, tupate kiwanda cha kufanya packing. Mheshimiwa, wenzetu majirani wanakuja kuchukua mazao hapa kwetu, wanapeleka kwenda kuuza nje ya nchi. Sisi tuna airport hapo, tukipata parking nzuri. Kazi yangu mimi mbunge, wala sikuombi hilo, hiyo ni kazi yangu, kuhamasisha hawa tulime. Kazi yako nayo kuomba baba utusaidie kiwanda cha parking na kiwanda cha kusindika mazao, na tunataka kufufua zao la kahawa ndani ya wilaya ya Hai. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepita kwenye aibu. Tuliambiwa hapa, jamaa akasema mimi naweka koti mtalipigia kura, na mwaka huu mnapigia koti kura. Imefika mahali tumeelezwa hapa na mstahiki meya kwamba hata hela zile ambazo ni za mfuko wa mbunge mpaka Mheshimiwa DC akampokonya azifanyie kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatutakubali sana, na nimshukuru sana DC Sabaya amefanya kazi yake. Brother, imetosha sasa, nakuja kukupokea. Nakuja kukupokea kwa kasi kubwa. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu ya muda na kuheshimu taratibu, hayo niliyosema ni machache, lakini yale yote ambayo nimekueleza tukiwa hapo utusaidie kuyasimamia yaweze kufanikiwa. CCM oye! Nawaomba sasa, mengi nimekwisha maeleza na maeleza kwenye ilani. Hapa tunyoshe mkono kama ishara ya kumpa kura. CCM oye! Magufuli safi! Tarehe 28 mapema mapema kabla ya saa 4 tu tumemaliza mchezo. Kura zote kwa Magufuli, kura zote kwa Saashisha, kura zote kwa madiwani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niruhusu kwa sababu ya muda wasimame wale niliogombea nao. Hapa kwetu hatuna mgogoro. Tulikuwa 42 tumemaliza na niko nao, tunachapa kazi kwa pamoja. Tafadhali msimame pale walipo. Wote tunashirikiana, tuko nao kwenye kampeni, tutatembea nao nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, godoro kwa kigoro. Asanteni sana. CCM oye! CCM safi! Asanteni sana.
Unajua mimi nilikuwa nafikiri hawezi kusema, kumbe mmechagua mashine. Mbona sasa huyu anasema kuliko nani huyu nani nani huyu? Yaani jamaa anasema afu zote pointi tupu, na ameshaanza kunurishia madongo hapa hapa. Mwaka huu bunge litawaka moto. Saashisha anaingia bungeni, moto umewaka bungeni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.